Uiogope dua ya aliyedhulumiwa. Akasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi. Akaifungua hadithi al-Qudusi kwa anwani ya dhulm kabla ya yale mengine yote yanayokuja. Waja'altuhu bainakum muharraman, nikaifanya dhulma kati yenu kuwa ni muharram. Fala tadhalamu ay fala tatadhalamu, basi msifanyane dhulma ya moja kumfanyia mwenziwe. Ittaqu dhulm fa inna dhulma dhulumat yawm al-qiyamah, dhulma ni viza siku ya kiyama, ni adhab ambayo ni kali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawm al-qiyamah. Kila inapotokea dhulma kunatokea watu wawili, mmoja ni dhalim na mwingine ni madhlum. Na yule madhlum kawaida ya kibinadamu anapodhulumiwa ana moja katika mambo mawili, hawezi kunyamaza wala hawezi kuridhia ile dhulma uliyomfanyia. Kwa hivyo kama anazo nguvu za kutosha atakwenda kuitafuta haki yake airegeshe. Lakini ikiwa aliyedhulumiwa la haula lahu wala quwwa, hana wa kumsaidia, hana wa kumtetea, hana wa kumsimamia juu ya dhulma aliyofanyiwa, iliyobakia ni kuinua mikono ila man, ila alladhi rafa'a as-samaa min ghairi amadin tarawnaha, yule aliyeinua mbingu bila ya nguzo unazoziona, amshtakie huyo aliye juu, huyo aliyedhulumiwa akiinua mikono kusema ya Rab, fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, hapana kizuizi baina hiyo dua anayoiomba huyo madhlum kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu akisema, hadi riwaya Tabarani wa huwa bisanadin hasan, wa izzati wa jalali, na apa kwa utukufu wangu na apa kwa nguvu zangu, la ansurannak, nitakunusuru, walau ba'da hin, hata kama ni baada ya punde ya wakati. Lakin ayuha almadhlum, ewe uliyedhulumiwa, kaa ukijua kwamba nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuja. Huyo aliyekudhulumu hafiki mbali,